Habari za kitaifa. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana msimu huu katika zao la korosho mkoani Lindi, chama cha msingi na ushirika cha Umoja wilaya Liwale kimetoa wito kwa wakulima wa chama hicho wa wilaya hiyo kulima kilimo cha alizeti ili zao hilo liwe na mbadala wa zao la korosho na ufuta katika mazao ya biashara. Akizungumza na Channel 10 kufuatia chama hicho kununua mtambo wa kukamulia mbegu za alizeti ili wananchi wa wilaya hiyo wanufaike na pato na zao hilo, ikiwemo pia matumizi ya mafuta ya alizeti kwa afya zao. Makamu mwenyekiti wa chama cha msingi Umoja wa Liwale, Saidi Abdalla, amesema harakati za chama hicho ni kuanzisha kilimo cha alizeti msimu huu na uliopita pamoja na manunuzi ya mashine ya usindikaji katika msimu huu.
Alizeti ni kweli watu tunahamasika kulima, lakini tatizo kubwa Liwale hamna maafisa ugani ambao wanatembelea mule katika mashamba. Kwa sababu ingekuwa maafisa ugani wanatoa yani elimu mule, ingekuwa rahisi sana watu wanahamasika. Sasa inakuwa kama ile za mtu analima kwa kuiga tu.
Zao hili hapa la alizeti mimi naona ni zao bora, na kama litaendeleza tukiweza kulizalisha zaidi, nafikiri tutanufaika zaidi na kipato kitaongezeka.
Tulinunua tani 5 mbegu na tukazisambaza kwa wakulima. Baadaye, baada ya wakulima kukusanya mazao yale wamevuna, na sisi tumenunua tani 16 kutoka kwa wakulima. Na sasa hivi tuna mpango au mpango tumeshakukamilisha wa kuweza kununua mashine ya kukamulia mafuta.
Kwa zao la alizeti ni zao mbadala ambalo ni muhimu kulilima na litasaidia sana katika uendelezaji wa shughuli za kilimo cha korosho. Kwamba zao hili kwanza ardhi yetu ni mzuri. Na mimi nimeanza mwaka jana kulima, tulipewa mbegu hapa na chama, nikaenda kulima, ingawa muda ulikuwa umeenda na hali ya hewa mwaka jana ilikuwa sio mzuri sana, lakini tulivuna. Kwa mfano mimi nilivuna gunia 3.
Alizeti ni zao mojawapo linasaidia katika mafuta. Yale mafuta ya alizeti kwa sisi wakulima au wa Tanzania, kwanza ilikuwa hatuelewi kwamba hii mafuta ya alizeti yanasaidia sana kwa matumizi ya binadamu, na pia tunakuja kupunguza gharama ya bei. Sasa tukilima wenyewe na muundo wa chama chetu sasa hivi tunaamua kimenunua mashine ya kukamulia alizeti. Kwanza tutafaidika sana kwamba ile alizeti tutakuwa tunaitumia sisi wenyewe.